Tuna ripoti kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Leo hii ndipo ambapo hawa wananchi watakwenda kushuhudia kombe likiingia Dar es Salaam na kuona kile ambacho wamekitafuta kwa muda mrefu wamekipata sasa. Unaambiwa sasa hivi hapa shamla shamla, mbwembwe, kelele, ni shangwe la kutosha. Mabingwa mara 28 wa nchi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hatimaye wanakwenda kumpokea mwali katikati ya jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga, ambapo sasa ni furaha, ni shangwe. Nyuma yangu ni vibe kubwa kweli kweli, na mashabiki wote wanatamani kuona kile ambacho wamekikosa kwa muda mrefu wanakwenda kukipata. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu kuona namna gani wameweza kuwa na furaha ya kutosha, vibe kubwa, shangwe na kila kitu wanacho leo. Naambiwa leo wanakesha, yani leo hawatolala. Leo hii ni kusherehekea ubingwa, leo hii ni kufurahi, leo hii ni kupika pilau, leo ni kufanya chochote kile, ili mradi wafurahie ubingwa. Wamejizonga kweli kweli, kama ambavyo unaona hapa, zote hizi ni sherehe, wanasherehekea, hawaamini kila ambacho walikisubiri kwa muda mrefu, takriban miaka 4 mfululizo hawajakipata, lakini sasa wamekipata na wanatamba kweli kweli. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam leo litakuwa linazongwa kweli kweli, na wao wakitamani kuona kila ambacho kinaendelea hapa na kushuhudia vilivyo ubingwa ambao wameusubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupa update zote, tutaendelea kupa taarifa zote, uendelee kuona namna kombe itakavyofika Dar es Salaam, itakavyotembezwa mpaka makao makuu ya Yanga, lakini pia mpaka katika ofisi za GSM pale Posta Dar es Salaam, kote huko litafika, tutakuwa tunakupa update zote. Kikubwa subscribe hapo, tutazungumza na mashabiki, wataweza kuzungumza. Mama, habari yako mama?
Salama salama salama.
Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana. Yaani tumefurahi mpaka basi. Yaani ndo tumeanza na tunarudisha enzi. Wao si mara 4, sisi tunafululiza mara 8 zaidi. Yaani sisi ndo sisi. Piga kelele kwa wananchi.
Bwana, wamesherehekea kweli kweli. Habari yako kiongozi?
Mambo
Safi. Hongereni kwa ushindi, naona mna vibe sana.
sana sisi wananchi.
Eleza furaha yako ulionayo leo.
Yangu niliyokuwa nayo, timu yetu ni nzuri na tunajipanga vizuri. Mwakani tunaendelea, tunatetea ubingwa wetu kwenye kombe letu.
Matarajio yako ni yapi mara baada ya safari kuanza sasa? Matarajio yako ni yapi?
Nguvu zetu tupeleka klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, maisha yanaendelea klabu bingwa. Tunashukuru sana wananchi.
Vibe kubwa kweli kweli. Habari yako mzee wangu?
Tuko pamoja. Salamu alaykum.
Safi. Ubingwa mmeusubiri kwa muda mrefu sana, takriban miaka 4 sasa mmeupata. Unajisikiaje kupata ubingwa kwa mara hii ya 28?
Nani Yanga?
Yanga.
Nashukuru wamepata ubingwa. Kwa kuwa mimi niko likizo, wao kupata ubingwa sio ajabu. Mimi niko likizo, lakini wao kupata ubingwa sio ajabu. Na mimi nimekuja kupokea blender ya kutengenezea juice. Au sio bwana? Hii nimepata kupokea blender ya kutengenezea juice. Kwa hiyo wenzangu nimewakuja kuwasaidia. Wasije wakisema nimewatupa. Mimi niko likizo mpaka mwakani. Nimekubali. Uongo kweli? Sawa. Tuko pamoja. Haya bwana, asante. Nashukuru.
Sana. Wacha waendelee kusherehekea ubingwa, furaha kweli kweli. Mambo naambiwa ni moto. Sisi tutaendelea kupa update zote, tutaendelea kuhakikisha kwamba unaona kila kinachoendelea kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ambatana na sisi tuweze kuendelea kupata update zote. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Naona furaha kweli kweli.
Na furaha kubwa sana.
Matarajio yako ni yapi sasa? Mmeanza safari mara 28 sasa hivi. Hebu eleza furaha yako ulionayo.
Na furaha kubwa sana kuchukua kombe mara 28 na nawaahidi wana Yanga tutachukua makombe zaidi hapa. Na kimataifa tutaenda kufanya vizuri huko.
Baadaye endelea kuwa na sisi basi, subscribe hapo, mambo mengi yanakuja. Mimi natoka Godson Brinyo, makamera na Solo Tanzania. Endelea kukaa na sisi, endelea kuona Yanga vile ambavyo wanasherehekea ubingwa wao kwa mara 28 ligi kuu soka Tanzania bara NBCPL. Ndio hivyo, wacha washerekee, wacha watambe, wacha waringe, ili wameusubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye imefika. Kaa na sisi Msasa Online, kisasa zaidi.